Knights. After finishing 10th in the Kenyan Premier League last season with Sofapaka, three-time KPL champion Cassidy Okeyo is optimistic that Batoto Bamungu will compete for the league next campaign. Okeyo has been a formidable midfielder in the top flight league and he still wants to shine.
Cassidy Okeyo is a name that stars on every list of midfielders in the Kenya Premier League. The attacking midfielder has now not won one but three Kenya Premier League winners medal. He is one of a few players in the league history to win the coveted trophy with two different clubs. Cassidy tested his first league success back in 2016 with Tusker FC and went on to bag the title two more times with Gor Mahia in 2018 and 19.
Ni feeling nzuri kabisa kwa sababu si kila mtu anaweza fanya kitu kama jambo kama hilo, lakini naweza sema siko peke yangu, tuko wengi, so nasema tu nikushukuru tu God kwa sababu kama si Mola sidhani kama ningekuwa nimefika penye nimefika.
The former Tusker FC and Gor Mahia midfielder left Gor Mahia to join Sofapaka in 2019 in a bid to seek his third title with Batoto Bamungu, who last won the trophy in 2009.
Ina pressure kubwa kwa sababu kushinda league pia si kitu rahisi, lakini wale wachezaji tuko nao pale na technical bench wote na nafikiri ni muda tu, msimu ujao maybe mambo inaweza badilika.
With the Sofapaka. Now they entertain Nzoia here at
Kutoka Gor Mahia ilikuwa imefika wakati wa kutoka na nilikuwa nataka changamoto mpya, so Sofapaka ndio ilikuwa team yenye ilikuwa na hiyo tajriba ya kung'ang'ania league.
However, the ex-Gor Mahia man insists that individual accolades will not define the footballer that he is.
Nimepata player of the match mara kama tatu nne, lakini player of the month bado, lakini naendelea kutia bidii na najua hivi karibuni mambo zitafunguka. Yetu ni kutia bidii, yeye anafanya hiyo mambo ingine, lakini kila mchezaji ni azimio yake kutoka nje kuchezea national team. Hizo ni baadhi ya zile vitu kila mchezaji anafaa kuwa anatazamia.
In his debut season at the Sofapaka's den, the midfielder saw his side finish 10th in the league, and he believes after the torrid campaign, things will only get better.
Hiyo wakati kulikuwa na movement mingi, wachezaji wanatoka, wengine wanaingia, kulikuwa na kocha mpya, lakini sasa mambo zisharekebishwa. Sasa hii vitu ziko stable, kocha ameshakonfirmiwa na pia wachezaji washaanza kugel. Hiyo itachangia sana.
Oh, that's again Jedina.
And just like many local players, Okeyo wishes that the financial quagmire currently affecting players will be sorted out.
Bado tuko nyuma kidogo, ukiangalia wale wako steps kadhaa mbele, lakini natumai either kama sio sisi, hiyo generation inakuja next maybe wataweza kufanya vitu kama hizo kulingana na venye vitu zitaendelea, kama tutapata sponsors and everything, hizo zitakuja tu baadaye.
Cassidy Okeyo has scored 4 goals for Sofapaka last season, becoming an instant fan favorite, and his star is expected to continue shining. Ahmed Bahaj, KTN Sports.
Crossing borders.